Baby, mbona ni muda mrefu sana nakuita nyumbani na utokei? Kila nikijaribu kupiga simu zako kuna muda upokei na hata text zangu hujibu. Shida ni nini?
Wewe unahisi ni rahisi hivi, si ndio? Kwa kile kitu kilichotokea nyumbani kwako, unahisi mimi ni rahisi kutoka kwangu kuja kwako tena?
Sasa baby, ile ndo swali linalofanya mimi nikupigie simu. Lakini wewe mwenzangu hutaki hata kunielewa. Basi ungejaribu hata kupokea simu zangu. Ama kama unahitaji kupokea simu ungetikia hata wito. Nilikuwa nakuita mradi tukae chini. Mimi na wewe tuliongelea hilo jambo ili nikuelezee situation yote ilikuwaje. Lakini mwenzangu yote hutaki.
Situation gani sasa? Kwamba mimi ni mtoto sijui kinachoendelea? Au unajua mimi yule dada ni nani yangu? Hmm? Okay, mimi nilizani nakuja kwako kupoteza mawazo. Nakuja kwako ili niwe sawa. Kumbe nakuja kwako kuzidisha mawazo, kuzidisha matatizo. Clever. Alafu sikiliza taratibu. Hapa ni nyumbani kwangu. Mume wangu, karibu.
Unakuaje bro?
Wewe dogo, nikwambia.
Nilikuja tu kumsalimia sister, nilikuwa napita tu hapo.
Sogea. Sogea hapa! Mdogo. Nilikwambia mara ngapi ukae mbali na mke wangu?
Mume wangu.
Eh? Wewe kama mke wangu. Na nishakwambia mke anauma dogo, umesikia? Mke anauma, kaa mbali na mke wangu wewe dogo. Na wewe vipi? Unasimama na mwanaume kwenye geti? Ingia ndani.
Yaani mke wangu hapa wenyewe ndio umesema umesukwa eh? Alafu usukaji wa nani?
Uone.
Usukaji wa Predator. Ushawahi kumuona jini la Predator anodi la jini? Yule jini ndio nywele zake ziko hivi hivi. Na ndio maana wewe nywele zako zinakuwa zikui kwa wakati, nywele zinafumuliwa fumuliwa tuone. Huu ususi gani? Sasa mimi naanza kufumua wapi? Naanza kufumua wapi? Hii hapa nilianza nayo muda mrefu. Ngoja nianze kuipapatula hii.
Lakini wewe ndio uliosema siku ya kwanza nimependeza wewe.
Ah, ulipendeza lakini baada ya siku mbili kulala siku nalalamika, nywele jamani zinauma. Nywele zinauma. Ah, sema pambe.
Mume wangu najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Ehe. Nini zaidi? Una mimba.
Kweli? Kwa Mungu amesikia kilio changu.
Kilio gani? Unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Sasa nimetoa vipi? Mimi sina wewe ni mke na mume.
Aha. Mimi na mke na mume. Unalijua hilo eh? Sasa kama mimi na wewe mke na mume, kilichokufanya utoke mpaka kwenda kutafuta mimba ni nini?
Mume wangu, hebu acha masiara.
Wewe sina masiara hapa. Nauliza serious, nataka jibu. Umetoa wapi hiyo mimba?
Jamani. Sema unapiga kelele.
Napiga kelele wakati nataka unijibu.
Sasa mume wangu kweli ukuniuliza mimi mimba nimetoa wapi?
Mimi si mkeo? Si tunalala wote tunashare kitanda hapa?
Katika maisha yangu yote mimi na wewe sijawahi kushare penzi.
Choro, unasemaje? Hujawahi kushare kitanda na mimi?
Wewe bwana, sikiliza, mada iko mezani. Mimba hiyo ya nani? Umetoa wapi mimba?
Choro, hujawahi kushare kitanda na mimi? Kwa ulikuwa unanidanganya, si ndio? Choro, kumbe ulikuwa unanidanganya kwamba tunalala wote tunashare kitanda, kumbe unanidanganya, si ndio? Mimi ni mtoto. Sasa kwa nini ulinioa sasa? Kumbe siku zote tunakaa hapa unaniambia mke wangu wewe mtamu wewe nini nini, kumbe ni muongo eh?
Wewe bwana, sikiliza mke wangu, usinitafutie sababu, usitafute nani hapa visa. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya mpumbavu gani?
Nataka uniambie kwa nini ulikuwa unanidanganya tunashare kitanda kumbe hatushare. Niambie sasa hivi. Choro, niambie.
Na mimi niambie mimba ya nani? Kama sijawahi kukugusa katika mwili wako, umeipataje mimba? Umeipataje mimba? Umeanza umalaya eh? Umeanza umalaya na kuuliza.
Mimi hapa sijawahi kukutana na mwanaume yote nje. Nilikuwa nataka tu nijue kama mume wangu utakubali mimi nikiwa mjamzito. Nilitaka kujua tu kama mume wangu utanipokeaje nikiwa na mimba. Kitu ambacho nilitamani ukibeba tumboni mwangu. Kumbe hautaki. Na siku zote ulikuwa unanidanganya kwamba tunashare kitanda, kumbe hatushare. Choro, unanidanganya.
Hamna mke wangu, nisikilize mke wangu.
Hapana. Hapana. Unanipenda kwa kunidanganya? Unanipenda kwa uongo? Kwa nini ulinioa? Kwa nini ulinioa mimi kama unipendi? Usingenioa, ungeniacha huko nje. Ungeniacha kwetu Choro, ungeniacha kwetu. Choro, ungeoa mwanamke ambaye unahisi anafaa kwako, sio mimi. Choro, unipendi. Nilikuwa nakujaribu tu, nakujaribu. Kumbe una vingi moyoni mwako umeviweka Choro, vingi. Huenda tunaishi maisha ambayo sio real mimi na wewe. Choro, mbona nifanyie hivi? Hebu kuwa mkweli kwangu. Mimi ni mkeo. Kwa nini mkweli kwangu? Niambie. Kama kuna tatizo niambie nijue Choro. Niambie nijue. Kana nifanyia hivyo.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru wana nikakae kimya milele, maumivu zigo la miba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenye.
Hivi ndio sema 5,000 vile.
Kwa mrembo kama wewe inatosha.
Yaani wewe. Haya bwana, asante.
Ah, poa, nashukuru sana.
Ah, kaka samani.
Vipi?
Nitamsahau. Kuna kitu nataka kukuuliza. Kuna kaka naonaga anampakia mara nyingi sana anaitwa Choro. Sijui utakuwa unamfahamu?
Anaitwa Cholo.
Yeah.
Unaweza kunielezea ipoje upoje kwa sababu tu kama mimi nabeba wengi sana.
Ni mwembamba mrefu, alafu sio mweupe wala sio mweusi, maji ya kunde hivi. Unampakiaga mara nyingi sana, nadhani unamfahamu. Na ananyoaga panki hivi.
Panki panki hivi. Alafu kama ni mwembamba eh? Ah.
Unampakiaga mara nyingi sana.
Basi huyo mimi namfahamu. Kama sikosei, kwa sababu kama mwembamba kwa mtaa huu ambao wanambeba ni Cholo.
Unaweza kunisaidia namba yake labda?
Oh, sasa kuhusu namba hapo, mimi simu yangu kidogo nipate hitilafu. Ila kuhusu huyo mtu mimi najua pa kumpata.
Basi naomba nitafutie.
Wala usiwaze wala nini.
Maana shida naye muhimu sana, naomba nitafutie kakaangu tafadhali.
Haya po, usijali.
Vipi ndugu yangu?
Ah, poa vipi Cholo?
Fresh.
Kama kaa.
Mpaka unanisimamisha barabarani ujue kuna jambo hapa.
Ah, mwanangu sio poa yani.
Niambie.
Fresh.
Sasa siku hizi mwanangu uko busy au nitafuti, hata kunipeka kwenye pikipiki yako imekuwa mtihani mwanangu.
Mwanangu harakati harakati tu mwanangu.
Au sio?
Ya, alafu mwanangu katika pita pita zangu zile beba beba watu, si unajua tena mwanangu.
Ya. Ndio.
Si nikabeba pisikali moja hivi.
Ah. Leo unazungumzia mtoto mzuri.
Mtoto mzuri, si unajua tena.
Sasa mambo gani rafiki yangu unaniambia mimi bwana? Si unajua mimi na mke bwana.
Ah, sawa najua. Na sasa yule mchumba mwanangu anakutafuta wewe hapa, anaulizia sasa jina la Cholo.
Nini?
Mwanangu mimi sikufichi, yani yule demu jinsi alivyokuwa mzuri mpaka mwenyewe nimeshangaa kwanza, anaulizia Cholo.
Anakaa penda gani huyu mtoto?
Anakaa mitaa fulani hivi, kuna geti geti fulani ndio nilipomwacha mimi.
Sasa anasemaje mpaka ananitafuta mimi?
Ah, sasa yule mchumba yule pale mwanangu alipotaka namba yako sasa, mimi nikabidi nijifanye kama sina. Umeona eh?
Ndio.
Sasa nikasema ngoja nisikizie kwanza inakuwaje.
Umefanya vizuri sana. Unajua mwanangu hapa town mwanangu, unaweza mwanangu kanichoma nikaishia sehemu sio.
Umeona? Ya, sasa mimi pale nilipojifanya sina, nikaambia kama mimi nitamtafuta Cholo afu nitamuelezea kila kitu.
Sawa sawa, umefanya vizuri.
Au sio?
Ila mwanangu wewe una michezo hatari. Sasa sikia, wewe mpe namba zangu.
Ila
Alafu ukishampa namba zangu naye akupe zako afu nitumie.
au sio?
Ndio.
Basi mimi nitapita pale mitaani nilipomshusha pale, afu nitachukua namba nitakutumia.
Ah, mwanangu unaweza.
Ila mwanangu, mimi sikufichi. Ile ni peace.
Kanyoka.
Ah, mwanangu kanyoka. Demu.
Nipe lift kwa sababu ukianza kusifia hapo malizi sasa nige lift hiyo.
Mwanangu. Mwanangu ni mweupe yule mtoto.
Mtoto kang'ang'alu.
Mpaka najiuliza mbona mimi bahati hizo sipati?
Ah, mwanangu jichanganye, jichanganye.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi?
Mke wangu. Wewe mke wangu.
Nini jamani?
Sasa vipi? Kule chumbani mimi nakusubiri muda wote. Najua basi labda umekuja jikoni au upo chooni kwa dharura. Kumbe nakuja na kukuta hapo umekaa sebuleni tuli na unachezea simu. Afu kule peke yangu unaniacha chumbani manake nini?
Sasa kuna shida gani kukuacha mwenyewe kitandani?
Ha?
Kuna shida gani?
Na shida gani? Wewe hapo kuna shida? Wewe mke wangu.
Sasa huko chumbani kitu gani ambacho baki kinanifanya mimi na wewe tulale chumbani? Nimekuacha leo, enjoy. Jiachie ndani huko chumbani kitandani. Furahia, leo upo huru. Yule msumbufu akusumbui leo. Yule cha fujo afanyi fujo leo. Enjoy baba.
Sasa mke wangu, hiyo vitu unavyovizungumza si vya kuelewana tu, tunakaa tunaongea. Sawa. Anyway, basi twende mke wangu nikakupe kile ambacho unahitaji.
Jamani. Huko kitandani huko tunaenda kulala tunafanya kitu gani?
Nini?
Tunafanya kitu gani huko kitandani? Kugalagala, unapogalagala unagalagala ili iweje? Sasa uone kama leo nimekupa uhuru wa kulala mwenyewe tofauti na ninavyokubana kila siku au ninavyokusumbua, au bado unapenda ninavyokusumbua, si ndio?
Basi tuachane na hayo. Twende chumbani tukapumzike mke wangu.
Mimi hapa nimekuacha upumzike kwa sababu wewe mwenzangu unaenda kazini.
Unarudi unachoka. Akili, mwili vyote vinachoka. Sasa hivi unahitaji kupumzika. Pumzika ndani.
Sikiliza nikwambie. Sasa naamua kama mwanaume. Unaenda chumbani uendi?
Siendi.
Basi twende, kile kitu unachokitaka mimi naenda kukupa, twende.
Mimi sijisikii leo.
Sasa mimi najisikia, twende.
Sijisikii. Kila mtu atafanya anapojisikia. Mimi leo sijisikii. Naenda kukaa.
Sawa. Mimi najua leo kaingia shetani, kaingia jini humu ndani. Lakini chumbani utakuja. Utokaa sebuleni muda mrefu. Na utaiona kazi.